Za asubuhi tena mtazamaji, kumepambazuka tena ikiwa ni siku ya Jumatano ya tarehe 23 Julai 2025. Uko na Mipendo Godson kusogezea magazeti haya asubuhi ya leo, lakini pia kambi yetu ya matibabu inaelekea pale katika hospitali ya Malolo Tabora, upasuaji mdomo wazi ambao utafanyika bure kabisa kuanzia Julai 27, 28 mpaka Agosti 2. Sasa kama una rafiki yako, ndugu yako anasumbuliwa na tatizo hilo, mfikishe pale ili aweze kupatiwa huduma hiyo ambayo inatolewa bure kabisa. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X ukiandika SQF TV, lakini pia kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Matangazo yetu yanarushwa live kupitia studio zetu zilizopo hapa nchini Arusha, Tanzania. Gazeti la Raia Mwema hapa ameandika kwamba wizi mkubwa wa mtandaoni, mabilioni yapigwa benki 7, kampuni 17 zatajwa, lakini raia wa kigeni mbaroni waanza kutemeshwa. Haya masuala jamani ya kuibiwa mtandaoni yapo, sio uongo, ni kweli. Jamani, masuala ya na zile meseji za utapeli zile, mtu anakwambia nitumie kwenye namba hiyo kutoka kwa sio wanajuaje jamani, mmewasiliana na mtu, mmekubaliana mnatumia naye hela, ghafla na wenyewe wanatuma message, imebadilisha tu. Jamani, kweni makini, acheni wizi mtandaoni. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Lakini pia wagombea ubunge wamshtaki Jerry Silaa. Soma katika ukurasa namba 3. Jerry Silaa amefanya nini huyu jamani? Ukapate kusikiliza, soma zaidi katika ukurasa huo. Lakini maumivu mapya CCM, soma katika ukurasa namba 2. Karume amvaa polepole, Mjega hapoi. Soma katika ukurasa namba 3 pia katika gazeti hili la Raia Mwema, mtazamaji wa SQF TV. Lakini gazeti nyingine hapa, gazeti la Uelekeo, anasema kwamba Samia atoa bilioni 298 za kununua dawa, vifaa tiba, kufidia zilizokuwa zikitumika kupambana na TB ukimwi. Soma katika gazeti hili hapa. Lakini pia mamia ya wanafunzi wafurika, wengi wapata udahili papo hapo, maonyesho vyuo vikuu vya nje. Soma katika ukurasa namba 4. Lakini maafisa tarafa watendaji kata wanolewa watoe huduma bora. Soma katika ukurasa namba 3 katika gazeti hili la Uelekeo. Lakini pia Waziri Mkuu Majaliwa atua Belarus kukuza diplomasia ya uchumi. Lakini waratibu uchaguzi msiwe chanzo cha malalamiko. Lakini shehena ya mirungi ndani ya boti kutoka Kenya yanaswa. Soma katika ukurasa namba 3 katika gazeti hilo la Uelekeo. Gazeti lingine hapa mtazamaji, gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, anasema kwamba Daktari Samia atoa bilioni 4 ujenzi kiwanda cha nishati mbadala. Ni kiwanda kuongeza uzalishaji wa upatikanaji wa nishati safi nchini, REA kugharamia ununuzi wa mtambo wa STAMICO, lakini pia nishati safi ya rafiki kusambazwa kila kona. Soma katika ukurasa namba 2. Lakini Mjega amvaa Humphrey Polepole, soma katika ukurasa namba 3. Majaliwa waziri mkuu Belarusi washuhudia utiaji saini hati 3 za makubaliano. Lakini pia katika habari hii, katika gazeti hili, wanafunzi 1051 kupata ufadhili wa masomo Samia Scholarship. Soma katika ukurasa namba 3. Mkurugenzi NEMC ahamasisha matumizi ya vyakula vya bahari. Soma katika gazeti hili hapa. Lakini gazeti lingine hapa mtazamaji, gazeti la Raia Mzalendo, mama wa miaka 50 ajinyonga kwa kamba Tabora. Soma katika ukurasa namba 2. Haya matukio yamezidi kuongezeka jamani. Miaka 50 amejinyonga mama, stress, msongo wa mawazo. Na ndio maana tunaambia mara nyingi tukae na watu wetu wa karibu, tusikilize matatizo ambayo waliokuwa nayo, lakini pia tusiwaache wamekaa kimya pasipo kuwasaidia. Lakini pia Mwenyezi Mungu azidi kuwapa faraja katika familia ya wapenda wetu hawa. Ofisi ya CAG ya wanoa waandishi Iringa, soma katika ukurasa namba 5. Rais Samia kuzindua bandari kavu ya Kwala, soma katika ukurasa namba 4. NEMC WIOMSA wahamasisha ulaji vyakula mazao ya baharini, lakini Daktari Semesi ataja faida zake kiafya. Maonyesho vyuo vikuu nje ya nchi yatia fora, mamia wahudhuria na kupata udahili. Maonyesho sasa kwa mia Arusha na Dodoma. Soma katika ukurasa namba 2 katika gazeti hili la Raia Mzalendo. Gazeti la Dira ya Mtanzania, bilioni 33 kutumika kukamilisha jengo la ghorofa pacha TGC Arusha. Ni mkakati wa uongezaji thamani madini ya vito, lakini wachimbaji Arusha umshukuru Rais Samia kwa miundombinu ya jengo. Soma katika ukurasa namba 4. Maonyesho ya vyuo vikuu nje ya nchi da ya fana. Soma katika ukurasa namba 2. Lakini pia gazeti lingine hapa nikisoma gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, hatari ya bodaboda kubeba mitungi gesi. Matukio ya moto ya shtua Kamanda zimamoto atoa ufafanuzi wa kina. Ukitaka kujenga ramani ya nyumba sharti ipite kwao. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Lakini hii hatari ya bodaboda kubeba mitungi ya gesi, pitia ukurasa namba 2 usome zaidi kwa undani hatari gani ambazo zinapatikana. Lakini siku 2 baada ya mkataba vita varejea DRC, soma katika ukurasa namba 19. Wazoefu wa CCM wazidi kuangushwa, soma katika ukurasa namba 3. Boti yenye unga ya naswa baharini, wamiliki watoroka, soma katika ukurasa huu hapa namba 5. Fisi avamia kijijini, ajeruhi wakazi na kiongozi wa CCM, soma katika ukurasa namba 4 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini gazeti lingine hapa, mtazamaji wa SQF TV, gazeti la Mwananchi anasema kwamba serikali ngumu yaliza wamiliki wa mabasi, lakini usafirishaji dawa za kulevya unavyowatia umaskini kwa magari kutaifishwa, lakini wataka LATRA kuwanusuru wenye malori nao waeleza kilio chao. Soma katika ukurasa namba 4. Mabasi 99 njia ya Mbagala kutua nchini Agasti 15. Mnyukano wa ACT Chadema CCM watikisa. Soma katika gazeti hili hapa la Mwananchi utapata taarifa zaidi za undani. Gazeti la mwisho hapa, gazeti la Zanzibar Leo anasema kwamba Hemed, bandari ya Maruhubi kufungua fursa za uchumi. Soma katika gazeti hili ukurasa namba 2. Lakini pia Othman azitembelea familia za marehemu walioangukiwa na mawe. Soma katika ukurasa namba 2. Gazeti lingine hapa mtazamaji anasema kwamba Daktari Mwinyi akaribisha wawekezaji kutoka Canada. Soma katika ukurasa namba 3. Kila mmoja awe mlinzi wa amani, CP Kombo. Soma katika ukurasa namba 2. Ulaya ya ilaan Israel kwa mauaji ya Gaza. Katika gazeti hili la Zanzibar Leo wameandika hayo. Nimekusomea machache kati ya mengi ambayo yameandikwa. Nenda kununua nakala yako kisha kupitia kwa undani zaidi kile ambacho kimeandikwa ukapata taarifa mbalimbali ambazo zimeandikwa asubuhi hii ya leo mtazamaji. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo haya asubuhi ya leo, ulikuwa nami Pendo Gote, nikutakie asubuhi iliyokuwa njema. Bye kwa sasa.